Wanasema tumpongeze tu. Hawa ni kina dada ambao wameungana wakimpongeza Zuchu na wakisema lo, kwa mara ya kwanza Zuchu ni kama amemweza hivi Mange Kimambi, yani pamoja na sekeseke lote ambalo Mange amekuwa analileta kwa Zuchu, lakini Zuchu kampiga knockout. You know that. Hii hapa inaitwa Hot Chamber, Binamu Bananga. Mie naitwa Gasambo, unaweza kuniandikia ujumbe pia kutokea popote ambapo unaenjoy kulitazama ili hapa chama la wana. Hebu tuendelee kwenda hivyo bana, si ndio eh? Jana ni siku ambayo mida fulani hivi kuna hii interview ambayo inatembea sana. Hawa ni kina dada, nafikiri kundi linaitwa Chobis da. Hili ni kundi la kina dada fulani wapo Bongo hapo, wamekuwa wanafanya music kidogo for the long time, japo sio kivile. Wamekuwa wanafanya poa pia sana. Jana wamejitoa bana kimasomaso, na kwenye hili nafikiri nimewahi kuuliza pia, so ni kama nimepata jibu hivi. Unadhani unaweza kuniandikia pia sasa hivi kwa wewe ambaye hata una pongezi tu kwa Zuchu namna ambavyo amekuwa analipambania penzi lake na vitu kama hizo hapo kwa Platnumz Diamond, kama hawa kina dada ambavyo wamelizungumzia. Kiukweli, yani Diamond Platnumz kamfanya Zuchu kuwa shamba darasa. Unajua kuna mwanangu mmoja amewahi kusema kwenye maisha bana ya mahusiano ama maisha tu ya kawaida, usiombe Mwenyezi Mungu akakugeuza wewe kuwa shamba darasa. Sijui unaelewa. Yaani watu wanajifunzia kwenye matatizo ambayo unapata wewe, afu anasema lo, hili hapa sio mchongo. So Zuchu ni kama kafanywa shamba darasa hivi kwenye mahusiano. Yaani kupitia Zuchu kuna watu wanajifunza pia kwamba lo, haya mahusiano kumbe yapo hivi, kumbe yana vitu hivi. So hiyo imekuwa ni kama fundisho fulani, sijui unanielewa. Lakini nimekuambia pia usiombe Mwenyezi Mungu akakufanyia wewe kuwa shamba darasa. So Zuchu bana ni kama yeye kaamua kuwa hilo shamba darasa, elimu kidogo. Kuna watu wanajifunza vitu vingi sana kwa kile ambacho Zuchu anakuwa anakifanya, zile ups and down za Zuchu na nini. So watu wamekuwa wanajifunza hivyo, yani kwamba da hivi kumbe hii imekaa vibaya kiasi hiki. Na Mange akiwa kwenye tukisema yupo kwenye front line ya kumchafua Zuchu na kulichafua penzi lake, lakini Zuchu bana bado amekuwa akiendelea kupambania penzi lake na kubaki pale. Ndio maana bidada bwana akapewa pongezi. Unajua iko hivi, Mange mara kadhaa amekuwa anatoa siri kubwa sana za Diamond Platnumz, na Mange hapendi kabisa penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz liendelee. Na mara kadhaa umekuwa unaona Mange anatoa kodi, unajua zile anaelezea namna ambavyo Zuchu ana da I say mpaka tunachoka sasa, hebu tunywe bona maji. Amekuwa anaelezea namna ambavyo Zuchu anachitiwa na Diamond Platnumz. Kwa mfano, kuna mara mwisho bila kumbuka kama ulikuwa karibu na Hot Chamber, kuna story tulikusogezea namna ambavyo Diamond Platnumz pale nyumbani kwenye house party alivyomchiti ya Zuchu. Kuna muda bwana tulipata nafasi ya kuona Mange akieleza kwamba usiku Diamond Platnumz alikuwa na Gigy Money wakifanya ya kwao, na alieleza kwa ushahidi kabisa, na baadaye tunaona kama kina Gigi wanakuja wanamzihaki Zuchu, wanamchamba hivi, unajua zile wakimaanisha kwamba bwana ni wa kwetu sote. Na Mange akaja kueleza pia kwamba huwa wanakula paka vitu fulani wakiwa pamoja. Kazi kweli kweli. Lakini pia kuna story nyingine ya Mange akaitoa kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Official Nai. Sasa juzi pia Mange alitoa story kuhusiana na kibao kata kilichofanyika nyumbani kwa Diamond Platnumz, akieleza uchafu aliofanya Simba pale nyumbani kwake wakati Zuhura mtoto wake Nabii Khadija yeye amelala. Bana da noma sana. Hawa Chobis wamefanya interview yao jana, wameeleza ya moyoni. Mimi nimependa pia wao bana, wametoa pia maelezo yao na wakisema wamevutiwa sana na msimamo wa msanii mwenzao wa kike Queen Official Zuchu kwenye kulitetea na kuling'ang'ania penzi lake licha ya kuandamwa sana na Mange Kimambi. Yaani wamemgeuza Zuchu kuwa shamba darasa. I told you, I told you. Wamemgeuza Zuchu bana kuwa shamba darasa la kujifunza what is going on kwenye mahusiano bana. Asikwambie mtu, mahusiano ni half ya maisha yako. Yaani unavyoamua kuoa mtu ni kama unagawa mwili wako katikati kwamba I wanna do this na fulani, si ndio? Lakini you have to be careful, maisha yako na mambo mengi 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 sana. Najua vile unaitazama Hot Chamber, lakini pia unakuwa unapata elimu kama hizi hapa, inakuwa ina balance, inasaidia siku yako inaenda muswano poa. Mimi nimekujuza binamu yako naitwa Samba na anafurahi kinoma nikiona unaniandikia ujumbe Kutokea popote ambapo una enjoy kulitazama ili hapa ni chama la wana, yani Hot Chamber HOT. Binamu yako Samba, let me say no to hapo, wapongeze pia Chobis. Natamani pia wewe unaambie kwa mtizamo wa kwako, unafikiri Zuchu ana kila sababu ya kuendelea kubaki kwenye hili penzi ama afungashe mabegi aende zake? Nimekujuza kwamba sasa hivi tayari Zuchu amemblock Diamond Platnumz kutoka kwenye Instagram account ya kwake. Asante, mie naitwa Samba, see you next time.